Hivi ulishawahi kununua simu ya Samsung bila kujua hivi vitu? Sasa leo nawaletea mwalimu. Huyu mwalimu atawaelezea ni jinsi gani unavyotakiwa kujua vitu fulani kupitia simu ya Samsung. Usifungue simu ya Samsung wala usinunue simu ya Samsung bila kujua hivi vitu. Twende ukaone.
Usinunue simu yoyote ya Samsung used kabla ya kujua ili ambalo naenda kufundisha. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaangalia hii video hadi mwisho, kwamba simu used unakuta mtu anauza ina shida fulani, lakini wakati anakuuzia hawezi kukwambia kama ina shida ili uweze kununua. Sasa kuna namna ya kucheki kwenye simu yako ya Samsung. Sasa tuende kwenye settings ni kuonyesha wafanyaje. Kwenye simu used ile ya Samsung, niingia kwenye setting, njoo hapa kwenye battery and device care. Kwenye battery and device care, shusha chini hapa kuna kitu kinaitwa diagnostics. Utabonyeza alafu utaenda kwenye phone diagnostics. Sasa hapa hii ni testi ya kutesti sensor zote na features zote za kwenye simu. Unaweza ukafanya moja moja au unaweza ukabonyeza hapa test all. Kwa hiyo sasa hapa kukiwa na shida ya battery, kukiwa na shida ya Bluetooth, kukiwa na shida si ya kitu gani, ni kwamba itaweza kukuletea. Kwa hiyo hapo ina maana utacheki kila kitu ambacho kina shida kwenye ile simu, na kama kila kitu hapa kitakupigia tiki kwamba kiko sawa, basi ile simu unaweza kuinunua. Sasa kama hujanifollow, please follow me, give me a like, give me a comment, share na rafiki. Until the next one, peace out.